Oscar, kwanza uko hewani kwanza kabla hatuja subiri kwanza, uko hewani, uko kwenye loudspeaker.
Mtoto mzuri.
Nimekuwahi na kujua mambo yako.
Ehe, niambie.
Wanasema eti tuzo za TFF ni aka tuzo za Yanga. So nilikuwa nataka kusikia kuhusiana na wewe, maoni yako on this.
Okay, kuna karibu asilimia 80 ya tuzo ambazo zimetolewa leo zimetolewa kwenye kiwango kizuri, ingawa mimi sio moja kati ya watu ambao wamependa huu utaratibu mpya wa TFF wa tuzo kutolewa baada ya msimu kuwa umemalizika, kwa sababu wako baadhi ya wachezaji, makocha na technical staff wengine wanakuwa wameshaondoka baada ya msimu kuwa umemalizika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba baada ya msimu kumalizika tuzo zitolewe pale pale. Nina changamoto ya kitu kikubwa kimoja duniani kote, nadhani Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza tuzo ya golikipa bora na tuzo ya mfungaji bora zote zinakuwa ni tuzo moja. Lazima tuvuke hatua ya kwenda mbele kama tunataka kuongeza thamani kwenye tuzo zetu. Golikipa bora apewe mpira wa dhahabu, apewe gloves, sorry, apewe gloves za dhahabu, lakini mfungaji bora apewe kiatu cha dhahabu.
Yeah, for real.
Lazima tutengeneze utofauti kati ya mfungaji bora na golikipa bora. Kitendo cha tuzo zote, tuzo ya nidhamu ni ile ile, mchezaji mwenye nidhamu bora ni yule yule, mfungaji bora ni ile ile, golikipa bora ni ile ile. Kuna namna ambavyo inatuangusha. So wakae chini wafikirie tuzo ya golikipa bora duniani kote anapewa gloves za kwake za dhahabu.
Sana sana.
Kwa hiyo iwe kitu chochote kile, lakini tuzo ya golikipa bora iwe ni gloves ambazo anapewa.
Okay.
Mfungaji bora duniani kote anapewa ni kiatu cha dhahabu. Kama tujafika kwenye dhahabu, lakini kiwe kiatu. Yaani haiwezekani ikawa mbao moja wanakuja wanapewa watu wote. Kuna namna ambavyo nadhani inazikosea heshima inakosea heshima tuzo zetu ambazo tunazitoa. Kwa hiyo TFF wakae chini wajaribu kuliboresha hili. Nadhani huko baadaye tunakokwenda tunaweza tukawa tumesogea zaidi.
Tuzo no.
Na kitu cha mwisho Diva, kwa mtazamo wangu, kabla sijakusikiliza unachotaka kuniuliza, Khalid Aucho mchezaji wa Young Africans leo amekosewa adabu.
Sana tu.
Kitendo cha kutazama kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara cha msimu uliopita bila uwepo wa jina la Khalid Aucho ni kama tumezinajis hizo tuzo. There's no way unaweza ukatengeneza kikosi cha timu kikosi bora cha msimu uliopita na Khalid Aucho asiwepo.
Kabisa. Kwa kweli.
That's big no. Waandaaji na waheshimu na kamati yao wamekaa chini wamechambua, lakini mpira, good thing ni kwamba huu ni mchezo wa maoni. Kama haupendi maoni inabidi ukaimbe kwaya sasa. Lakini kama unapenda mpira, ni mchezo wa maoni. Khalid Aucho kukosekana kwenye kikosi bora cha msimu ni kunajis mpira wetu, ni kunajis tuzo zetu.
Ukipita very very unfair.
That's very very unfair.
Na ukipita Twitter au mtandao kwa sasa unaitwa X, malalamiko mengi yameenda kwenye tuzo ya MVP kwamba kwa nini kumekuwa kama na upendeleo katika ugawaji wa tuzo za MVP. Ruben akasema kwa sababu wanaopiga kelele hizo ni mashabiki wa Simba, walitarajia Faisal Salum ndo angekuwa MVP wa NBC. Matokeo yake amepewa Aziz Ki, na inavyoonekana the whole day kulikuwa kama na kampeni hiyo inayoendelea to the point ambao wengi walisema kuna bahasha labda zilitembea kusababisha tuzo hizo nyingi sana kubeza one point. Wewe ni mtu wa michezo, ndio maana nimekupigia kupata maoni. Kama ulivyosema, kama upendi maoni kacheze kaimbe kwaya.
Kaimbe kwaya.
Ehe, let's just talk about this.
Kuna kitu kimoja kikubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Pele aliwahi kusema piga vyenga vyote 270, lakini hakikisha kwenye mpira, kwenye mechi, Funga goli. Sir Alex Ferguson aliwahi kusema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mataji. Kwa hiyo utacheza, utabinuka sarakasi, finally lazima ushinde taji. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Faisal Salum na alikuwa na msimu bora pengine tangu aanze kucheza ligi kuu Tanzania. Performance nzuri sana akiwa na Azam FC. Kuna kitu kimoja tu, the biggest advantage ambayo amekuwa nayo Stephane Aziz Ki ni kushinda kikombe. Kwenye ufungaji bora, kumbuka hawa wote Stephane Aziz Ki na Faisal Salum wote ni viungo washambuliaji. Kwenye lugha nyingine ya kipira huwa wanawaita ni second striker, yaani wote wanacheza nyuma ya striker, ni washambuliaji namba 2 au viungo washambuliaji kutokana na majukumu ambayo wamepewa kwa husika. Nadhani kilicholeta utofauti mkubwa sana kati ya Faisal Salum na Stephane Aziz Ki ni baada ya performance kwa timu yako imeachieve nini kwenye season. So kwa Stephane Aziz Ki anakuwa na slight advantage kwamba kwa timu iliyoshinda kikombe yeye akiwa mfungaji bora wa hii timu.
Lavidavi.